Habarini za saizi ndugu zangu, habarini za wakati huu familia ya Dr. Mama Kavumo. Kwa wale ambao wananifuatilia kwenye chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, kwanza nawashukuru sana, pia nasema nawapenda sana, nashukuru sana. Bila nyinyi hakuna Dr. Mama Kavumo, bila nyinyi elimu ya Dr. Mama Kavumo iweze kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi, na watu wengi zaidi waendelee kufaidika katika haya tunayotoa mafunzo. Kwa hiyo siku ya leo Dr. Mama Kavumo nikasema niweze kuzungumza na nyinyi wapenzi wangu, nyinyi ndugu zangu mlio sehemu mbalimbali, mko nchi mbalimbali, mko mikoa mbalimbali. Leo ningependa kuwapa elimu namna gani unaweza kumuita jini na kisha jini huyo ukaweza kuongea naye na ukamuomba chochote ambacho wewe unataka. Napozungumzia hapa nazungumzia jini wa heli. Jini wa heli ni namna gani unaweza kumuita na ukaweza kuzungumza naye. Nini ufanye kuweza kumuita jini huyo ukaweza kuja kumuomba chochote kizuri, chochote kitu cha heri, akaweza kukusaidia. Kwa hiyo siku ya leo nawapa elimu ni nini ufanye uweze kumuita jini wa heri ukaweza kumuomba chochote. Unapohitaji kumuita jini, hasa jini subiani, narudia tena, katika jini huyu subiani kupo na matabaka tofauti tofauti. Kwa hiyo nawapa elimu siku ya leo uweze kumuita jini subiani popote ulipo, lakini nini ufanye ili uweze kumuita jini huyo subiani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo nataka nikuelekeze, nikupe elimu jini huyu subiani unatakiwa ufanye nini. Sasa unaweza ukakwenda baharini, mpenzi mtazamaji, ukaenda baharini, lakini unapokwenda baharini lazima uvalie mavazi meupe kama hivi Dr. Mama Kavumo nilivyovalia. Nawaeleza kwa sababu leo siko baharini, lakini siku nikiwa baharini nitakuonyesha namna gani unamuita jini subiani. Lakini unapohitaji kumuita jini subiani uvae mavazi meupe. Unapovaa mavazi meupe, na kuna muda maalum. Muda maalum ni kwenda baharini mida ya alfajiri. Uende baharini mida ya alfajiri, mida ya saa 12 asubuhi, au mida imezidi sana ifike saa 1:30 uwe umefika baharini. Mara nyingi jini huyu hataki macho ya watu, hataki heka heka watu wanapokuwa ufukweni, basi jini huyu hawezi kujitokeza mbele yako. Lakini unapokwenda alfajiri, ina maana bahari inakuwa imetulia na yeye anakuwa yuko pembezoni ya bahari katika matembezi yake. Kwa hiyo unapo sasa kwenda kumuita, kwanza ni lazima uwe msafi, uvalie mavazi meupe Utakapokuwa umevalia mavazi meupe, lakini pia kwa siku hiyo uwe umefanya josho la mwili wako. Nini maana kufanya josho la mwili wako? Ina maana usafishe mwili wako uwe msafi. Utachukua chumvi ya mawe, utachukua sukari mawe, utachukua kuna marashi yanaitwa binti Sudani au mafuta ya binti Sudani. Utachukua mafuta hayo, utachanganya kwenye maji yako ya kuoga, na hivyo nilivyokuelekeza utakwenda utaoga, kisha utachukua nguo zako nyeupe. Sio lazima kiwe kitambaa, kama ni suti nyeupe, kama ni gauni nyeupe, kama ni shati tisheti nyeupe, lakini uwe umevalia na kibarakashia cheupe au umevalia na kitambaa cheupe na nguo vazi lako jeupe, ukiwa unanukia vizuri. Nenda pembezoni mwa bahari. Utakapofika pembezoni mwa bahari, basi na wewe uwe unatembea ufukweni. Lakini unapokuwa unatembea ufukweni, yale marashi yako ambayo yanakuwa yananukia, na kwa sababu utakuwa umekoga yale marashi ya binti Sudani yana harufu kali na harufu yake ni nzuri, basi yule jini moja kwa moja atatoka chini ya bahari au atatoka sehemu aliyopo, atakuja atakufuata. Lakini anapokufuata hutakiwi kuonyesha uoga, hutakiwi kushtuka, kwa sababu anaweza kuja katika umbile lake la kibinadamu, lakini utakuta ni mtu naye ananukia sana. Kama ni utaona yuko katika umbo la binadamu au umbo la mtu kabisa, basi utamuona pale, atakusalimia, atakupa salamu, basi na wewe utampa salamu. Kisha atakuuliza, katika matembezi yako ya bahari umefanikiwa kuona nini katika bahari hii? Atakuuliza mambo kama hayo, kwa sababu mara nyingi anapenda kupima uelewa wako katika bahari, na anataka kujua wewe ni nani na umefata nini katika bahari, kwa sababu kwa wakati huo yeye ndo anakuwa anatawala. Na ndio maana nimekuambia uende kwa wakati ambao yeye anatawala, anatawala kwa muda.
Atakwambia umeona nini katika bahari au umevutiwa nini katika kanda hii ya bahari. Basi wewe utasema katika bahari hii nimekuja kuona uzuri wa bahari, nimekuja kuona uzuri wa viumbe hivi Mwenyezi Mungu alivyotubariki. Basi na mimi nimekuja kushirikiana na viumbe hawa kwa sababu kuna kitu nimekuja kukiomba kutoka kwa viumbe hawa. Basi moja kwa moja jini huyu ukimwambia maneno hayo mazuri, utakuta amefurahi, utakuta amecheka, basi atakupa mkono, atakwambia naam, nami nimekupokea katika fukwe hii ya bahari, na wewe uzungumze chochote katika ufalume na miliki hii ili niweze kukusaidia. Basi chochote utakachomuomba mwanajini huyo ataweza kukupatia. Lakini mpenzi mtazamaji, ni lazima unapokwenda baharini ufanye hayo niliyokuelekeza, na moja kwa moja utaweza kukutana naye. Kwa hiyo siku ya leo mpenzi wangu wa Dr. Mama Kavumo, familia ya Dr. Mama Kavumo, nikasema kwa wale ambao wananiuliza mama Subiani huyu ni jini wa namna gani, tambua ni jini mzuri, ni jini mpole, ni jini ambaye amebarikiwa, na ndio maana nakwambia ukienda baharini atakuuliza maneno mazuri na atakuitikia vizuri, hakika utaweza kupata mafanikio. Na baada ya kukupa kile ambacho utakuwa umemuomba, basi itatakiwa kila mara kwa mara, kwa wiki mara moja, basi uende baharini kwa kutana naye, basi na yeye atakuongoza njia gani mtaweza kuonana mara kwa mara na ataweza kukusaidia. Isipokuwa kama atapendezwa nawe na yale matendo yako utakakokuwa unayafanya, basi moja kwa moja jini huyu ataweza kukusaidia. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe jamani kwenye channel yetu. Jamani, naomba msubscribe ili ujumbe wetu uweze kufika kwa watu wengi zaidi, na nyinyi muwe ni watu wenye kueneza ujumbe huu kuweza kusaidia watu mbalimbali, na nyinyi muwe ni watu wa elimu katika watu mbalimbali. Asanteni sana familia Dr. Mama Kavumo, nami nasema nawapenda sana, karibuni sana, msiache kuwasiliana na mimi kwa changamoto, unahitaji ushauri, unahitaji ni kuongoze katika namna moja ama nyingine, usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu za simu 0712944434. Asanteni na wapenda sana.